Kwa kuwa umbali wa kutokea Ubena Zomozi mpaka Ngerengere ni kilomita 18 na kati ya hizo kilomita 11 zimetengewa kujengwa kwa kiwango cha lami katika bajeti ya 2018-19 na zimebaki kilomita 7 tu. Na kwa kuwa barabara hiyo inaunganisha majeshi yetu mawili kati ya Kizuka mpaka Sangasanga, je, serikali haioni umuhimu wa kumalizia hizo kilomita 7 kwa kiwango cha lami ili barabara hii ifike Ngerengere mjini na kule kwenye kambi yetu ya jeshi ya Sangasanga? Swali la pili, ahadi kama hii Mheshimiwa Mwenyekiti ilitolewa na Rais wa awamu ya 4 tangu 2010 na Rais wa awamu ya 5 2015 katika barabara ya Bigwa Mvua kujengwa kwa kiwango cha lami. Na kwa kuwa barabara hii iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ulishamalizika muda mrefu, ni lini serikali itaanza kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami ukizingatia tumebakiza miaka miwili kwenda kwenye uchaguzi?
Mheshimiwa, majibu ya maswali hayo kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mgumba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba kipande cha barabara kati ya Ubena hadi Kizuka chenye urefu wa kilomita 11 kimewekewa lami na kipande cha kilomita 7 kati ya Kizuka mpaka Ngerengere bado ni cha vumbi. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Mgumba ambaye kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti nikiri kwamba ni mbunge ambaye anafuatiliaga sana swala la barabara hii kwamba tunafahamu umuhimu na unyeti wa kipande cha barabara kutoka Kizuka kwenda Ngerengere cha kilomita 7, lakini vile vile kutoka Ngerengere kwenda Sangasanga cha kilomita 6 na kipande cha kutoka Sangasanga kwenda Mdaula. Tunajua umuhimu wa eneo hilo na unyeti wa eneo hilo. Namuomba Mheshimiwa mbunge tutakapotoka hapa twende wizarani tukamuonyeshe taratibu na hatua ambazo tumekwisha fikia kuhakikisha kipande hicho chote ambacho kina mzunguko kinawekewa lami. Kuhusu swali lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba kuna ahadi mbalimbali zilishatolewa na viongozi wetu wakuu kuweka barabara kwa kiwango cha lami kutoka Bigwa kuja Mvuha mpaka Kisaki. Nimwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba mipango ipo. Bahati nzuri upembuzi yakinifu ulikishafanyika na usanifu wa kina tayari. Kinachosubiriwa sasa ni upatikanaji wa pesa ili tuweze kutangaza tenda kumpata mkandarasi wa kujenga kwa kiwango cha lami. Asante.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Inaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.